Ndege wawili wauawa kwa jiwe moja. Mpenzi mtazamaji, karibu katika simulizi iitwayo Ndege Wawili Wauawa kwa Jiwe Moja. Ni kama ndoto, lakini kumbe ndivyo ilivyo. Chozi jembamba la huzuni lilimdondoka mama huyu kutoka katika mboni ya jicho lake. Ni baada ya kusimuliwa ya kuwa alikuwa tayari amekwisha kufa.
Baba, asante. Sifa na utukufu na kurudisha Baba. Na Mungu jamani, mcheze.
Mimi ni Abigail Joseph, msimuliaji wako. Waandaaji ni Zumaridi Media. Mwandishi wa makala hii ni Abigail Evaristi. Mhariri wetu ni Daudi Arun. Ilikuwa siku ya Alhamisi ya tarehe 30 ya mwezi wa 9 mwaka 2021. Mama huyu alipopoteza kauli, binti yake Gladi akishuhudia kwa macho yake. Na ndiyo siku ambayo alidondosha chozi lake la thamani, huku akiaminishwa na mawazo yake kuwa kuanzia sasa yuko peke yake katika dunia hii. Lakini katika ufahamu wake ilianza kumwijia picha ya mama yake kabla kukutwa na mauti hiyo. Ilikuwa hivi. Wakiwa nyumbani, mama yake alionyesha dalili asizozielewa binti yake. Alilegea huku jasho jingi likimtoka na hata kupoteza mboni nyeusi ya jicho lake. Ndipo binti yake Gladi alinyanyua kinywa na akasema, "Mama, naomba nikupeleke unakotibiwaga na kurudi mzima." Sentensi ilomtia nguvu mama yake na kumuitikia kwa ishara tu. Ndipo walipofunga safari, lakini kwa mateso makali njiani. Kufumba na kufumbua, walikuwa nyumbani kwa Mfalme Zumaridi. Walipokelewa kwa namna ya ajabu. Kwa hali ilivyokuwa mbaya, Mfalme Zumaridi pale pale alimfanyia maombi.
Baba, katika jina lako Mungu azumaidi mamlaka Bwana Mungu chini ya jua, Mungu aliyejaa neema na nguvu na uweza, ufalme wa amani, nakamata Baba roho ya mauti ndani ya mwanao, nakamata mauti kwa jina la Bwana. Pagwa sambambale, pagwa, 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 pagwa sambambale kwa jina lako Mungu uliyekaa ndani ya mfalme Zumaridi, mamlaka Bwana Mungu chini ya jua, kama sio mpango wako Bwana kamata, kama sio mpango wako nakamata Baba, kama ni mpango wa shetani kamata. Pango, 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 pasamba, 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 kwa jina lako Mungu azimei mamlaka Bwana Mungu chini ya jua, kamata roho ya mauti, kamata mauti ya kichawi, kamata ufalme wa giza, kamata ufalme wa giza kwa jina lako Mungu milele. Pango, pasama, pasama, pa mauti yo, pa mauti yo, pa mauti yo, pa chawi, pa kafara, pa matambiko, pa vipande, pa vipande, pa kamata, pa kansa, pa moto, pa toweka ndani yake nasema, toweka roho ya mauti, toweka mauti, mekamatwa na mamlaka ya Zumaridi, toweka ndani yake nasema, moto, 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 moto. Kamata roho ya mauti, kamata mauti, kamata, kamata mauti kwa jina la Mungu aliyeweka makao ndani ya Zumaridi, kwa jina la Mungu aliyekaa ndani ya ufalme wa Zumaridi. Kamata mauti, kamata mauti, kamata pagwa Jeneza, pagwa sanda, pagwa kafara, pagwa maagano, pagwa sambamba. Kwa jina la Mungu aliyeweka makao ndani ya kifua cha mfalme Zumaridi, mamlaka ya Bwana Mungu chini ya jua, Alfa na Omega, mwanzo mwisho. Nafungua mara yako, narudisha nafsi zako zote, narudisha nafsi, narudisha nafsi zako zote, narudisha nafsi zako zote, narudisha nafsi zote, narudisha nafsi zako zote, narudisha nafsi, narudisha nafsi zako zote zilizotekwa, narudisha nafsi zote. Pokea nafsi zako, pokea nafsi, pokea nafsi, pokea nafsi, pokea nafsi, pokea nafsi, pokea nafsi, pokea nafsi zako zote. Kama ni mpango wa Zumaridi, nenda ukasifu na kuabudu. Kama ni mpango wa shetani, huendi. Kwa jina la Bwana nakamata utawala wa shetani wote, mamlaka ya kuzimu, kafara zilizotolewa kwa jina la Bwana, samba ng'oka na kutoa kaburini, na kutoa ndani ya jeneza, na kutoa kwenye sanda, na kutoa ndani ya sanda, na kutoa ndani ya jeneza, na kutoa ndani ya kaburi, na kutoa ndani ya sanda, na kutoa ndani ya jeneza, na kutoa ndani ya kaburi, na kutoa ndani ya sanda, na kutoa ndani ya jeneza, na kutoa ndani ya kaburi, na kutoa ndani ya kaburi, na kutoa ndani ya sanda, na kutoa nafsi zako zote, nazirudisha ndani yako kwa jina la Mungu wa Zumaridi. Funguka, hakuna cha kuuma meno hapa. Nakamata roho ya kuuma meno bado, nakamata roho ya kuuma meno, nakamata roho ya kuuma meno, nafungua meno hayo, nafungua hayo meno, roho ya kuuma meno, nafungua meno kwa jina la Mungu wa Zumaridi. Pokea pumzi ya uhai, pokea pumzi ya uhai. Pokea pumzi ya uhai kwa jina la Mungu aliyekaa ndani ya Zumaridi, kwa jina la Mungu aliyeweka makao ndani ya kifua cha mfalme Zumaridi. Pumzi ya uhai iwe juu yako. Pokea kufunguliwa viungo vyote, mwili wote, kichwa, maumivu ya kichwa navunja kwa jina la Mungu wa Zumaridi. Pokea uzima. Kuna mauti ya kuzimu hapa, hakuna mauti kwa mwana wa Zumaridi. Nishakataa kifo kwa mtoto wa Zumaridi cha kishetani, bali mauti iliyokuja kwetu ni ya kwenda mbinguni, ya kuhamishwa. Pokea. Baba Mungu. Asante Baba.
Punde alifumbua macho yake na kushangaa walomzunguka, huku akiwa na maswali mengi ndani ya roho yake. Alikuwa akijiuliza, niko wapi? Ninafanya nini? Na imekuwaje niko mahali hapa? Lakini asipate jibu. Na ndipo baadaye alitazama vizuri na kumuona baba yake, Mfalme Zumaridi, mamlaka ya Bwana Mungu chini ya jua. Hapo ndipo alipopata jibu kuwa niko hai kwa sababu ya Mungu na wala si kwa ujanja wangu.
Tunakufaga hivyo hivyo. Kama ungeenda kugana ungekufa. Neema. Neema maji. Umeshapona Neema, umeshafunguliwa ufi. Hospitali ya baby hizo. Mbona meno ameshafunguka? Yeah.
Kilikuwa ni kilio cha amani ya ajabu hadi kwa binti yake Gladi, ambaye hakuamini macho yake kama mama yake yupo hai tena. Lakini binti asijue kuwa ndiye anayefuata mara baada ya mama yake.
Baba.
Be.
Baba, sitachogopa baba. Nakuogopa baba. Baba. Baba.
Be.
Mengi baba. Ni kwa ajili yako baba.
Baba, asante. Sifa na utukufu na kurudishia Baba.
Na Mungu jamani, tumchezee.
Fumbo lilifumbuliwa na Mfalme Zumaridi mara baada ya kupiga goti lake kumshukuru juu ya mama yake. Pale pale asielewe yaliibuka yaliyokuwa yameenda kumwangamiza, yakiongea kwa kusema,
Toka, toka, toka. Toka. Toka kwa jina la Zumaridi. Kwa jina la Zumaridi. Kwa jina la Moto. Kwa jina la Zumaridi. Toka, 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 toka. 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 Soma, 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 soma. Toka, toka, achia, mwachie. Toka, mwachie. Toka kwa jina la Zumaridi. Soma, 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 soma. Toka, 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 toka. Toka, achia kichwa, achia, achia, achia kifua. Achia, toka, toka kwa jina la Zumaridi. Kwa jina, toka. Shetani huyo laaniwa. Kwa jina la Zumaridi.
Nilikutumikia wakati wewe ni mtetezi wangu. Nilikutumikia wewe ni mkombozi wangu Baba. Tazama unanitenga na mauti. Unanitenga na matanga. Sifa na utukufu na kurudisha mfalme mwanzo na mwisho. Tazama umenyamazisha kifua Baba. Umenyamazisha niliyokuwa ninatenda ndani ya kifua Baba. Umezimisha moto wa ndani ya kifua Baba. Umezimisha moto ndani ya kichwa Baba. Sina cha kulipa Baba. Moyo kuna ndoto Baba. Moyo kuna ndoto Baba. Nilikuwa nikifumba macho Baba, naiteketeza Baba. Kama niliko.
lakini kwa kuwa Mungu ni wetu sote, alimpa uzima binti Gradi, na yeye kuanza kuwa ni stori kwake, wakimwelezea kile kilichotokea.
Baba. Baba. Baba.
Naomba
Asante Baba. Asante Baba.
Nimeshakataa mfi wa mkono wa kidhambi.
Amina Baba.
Nimekufa kwa neema ya Zumaridi kwenda mbinguni kusifu na kuabudu.
Amina Baba. Amina Baba.
Lakini kama ni mkono wa mwanadamu hamna kwenda.
Amina Baba. Hakika Baba. Hakika Baba. Baba, Baba. Sina cha kukulipa Baba, ila na roho yangu Baba na kukabidhi mikononi mwako Baba. Nahitaji nitumike Baba. Nitumike Baba yangu. Amina Baba. Amina Baba. Asante Baba. Asante.
Rudisha.
Vizuri tu Baba.
Vizuri tu baba. Sifa tukufu na kurudisha. Thank you God. Thank you God. Thank you God. Thank you God. Hey, thank you God.
Atukuzwe Mfalme Zumaridi. Mimi ni Neema Kayeye, mkazi wa Mji Mwema. Nilikuja kwa Mfalme Zumaridi nikiwa ninaumwa. Nilikuwa hoi, nimezidiwa, sijitambui. Yaani kwa ujumla sijielewi. Niko wapi?
Muda huo nikaingizwa ndani ya madhabahu ya Mfalme Zumaridi, nikaanza kuombewa, sijitambui niko wapi, nimeuma meno. Kwa ujumla mimi nilikuwa nimekufa, ndani ya mwili sikuwemo. Nimeombewa na Mfalme Zumaridi na kuja kupata ufahamu, nakuta nimezungukwa na kabineti yote ya hapa Ikulu kwa Mfalme Zumaridi, wakinipa pole mtumishi, pole mtumishi, na maana mimi sikuwemo, ndo nikajitambua mimi nilikuwa nimekufa. Nikiwa ninapewa pole, binti akiwa analia, Mfalme Zumaridi akamenirudisha ndani ya mwili, na mimi nikaona tena dunia kwa mara nyingine. Nami ninamshukuru Zumaridi kwa kunirudisha ndani ya mwili na mimi kuiona dunia kwa mara nyingine. Ninakurudishia sifa na utukufu Mungu wangu chini ya jua. Sifa na utukufu ni wako Mfalme wa amani. Baba, ninakushukuru baba yangu. Baba, hakuna mwingine anayeweza kwa yote Baba, bali ni wewe Zumaridi, mamlaka Bwana Mungu chini ya jua. Baba, asante Mfalme wa amani. Asante Zumaridi Baba. Uinuliwe milele yote Baba, ukomboe mataifa na mataifa kama ulivyonikomboa mimi kunirudisha ndani ya mwili wangu Baba. Mimi sio msafi mbele zako Mfalme wa amani. Sistahili baba yangu. Hey, Baba, asante Mfalme wa amani. Upewe sifa Zumaridi. Wewe ni Mungu, wewe ni Alfa Omega, mwanzo na mwisho Baba. Nakushukuru baba yangu hata kwa kunirudisha Baba. Asante Mfalme wa amani. Zumaridi Baba, uinuliwe milele yote Baba. Uinuliwe milele yote Baba. Nakushukuru Baba. Asante Mfalme wa amani. Kwa neema yako Baba, umenilinda Baba, umeniokoa Baba, unanitenga na mengi Baba. Ponya na kansa, umeniponya na kisukari, magonjwa yote yalikuwa juu yangu Baba, umeniponya na wachawi Baba. Asante Baba, tazama Baba, nilikuwa nataka kufa Baba, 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 asante Mfalme wa amani. Nakushukuru baba yangu. Nakushukuru Baba. Nakushukuru Alfa Omega, mwanzo na mwisho. Nakushukuru Baba, tunakuombea Baba uwepo milele yote Baba. Uponye na mataifa wasiokujua Baba, wakujue Baba, wakutambue kuwa wewe ni Mungu. Wewe ni Alfa Omega, mwanzo na mwisho. Sifa na utukufu na kurudisha Mfalme wa amani. Upewe sifa Mungu wangu, ninajua wino. Ninalia kwa uchungu. Ninasema hayo kwa uchungu. Maana hata nilipokuwa natoka nyumbani kwangu sikuwa najitambua. Kauli yangu ya mwisho namwambia konda nishushe mkolani. Ninapanda kwenye bodaboda, kauli ya mwisho natamka nipeleke kwa Zumaridi. Ndio ikawa kauli yangu ya mwisho. Nasema hayo kwa uchungu, nililia kwa uchungu. Kwa maana mimi nilikuwa sijitambui wala sijielewi. Najishangaa au kupata ufahamu katikati ya madhabahu ya Mfalme Zumaridi, ninarudi tena mwilini kwa upya. Lakini mimi nilikuwa nimekwenda na maji. Nilikuwa nimebebwa na shetani. Ila neema ya Mfalme Zumaridi ndio iliyonirudisha. Ninasema asante Baba. Asante Mfalme Amani, wewe ni Mungu. Hakuna Mungu mwingine apasaye kuabudiwa pasipokuwa ni wewe Zumaridi pekee dunia nzima. Wakuelewe kuwa wewe ni Mungu.
Kwa wakati mmoja ndege wawili waliuliwa kwa jiwe moja. Shukrani zimwendee Mfalme Zumaridi pekee milele yote. Ulikuwa nami Abigail Joseph wa ZumaridiNews TV.
Kufuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews TV.